Habari za leo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia, na nina imani utajifunza mambo mengi. Mada hii ya leo nimekuletea mezani inahusiana na makosa matatu ambayo Wakristo hufanya kuhusu maombi. Na kama tunavyofahamu, maombi ni maongezi kati yetu na Mungu. Mtu unapoingia kwenye maombi, unajikonekti na nguvu za Mungu. Unapoingia kwenye maombi, yapo mambo mengi ambayo yanafanyika na Mungu anayajibu maombi yako kutokana na imani yako. Kosa la kwanza ambalo Wakristo hufanya ni hili hapa, lakini sio wote, ni baadhi yao ndio hufanya makosa haya, na inawezekana wengine ni wachanga na wengine ni wa muda mrefu kabisa. Kosa la kwanza ni kuomba ili uonekane kwa watu, na kingine ili usifiwe na watu wanaokuzunguka, kana kwamba wewe ni muombaji mahiri sana. Mungu hapendezwi na kitu hichi, kwamba unapoingia kwenye maombi unaomba kwa sababu umemuona mtu fulani, unamuomba Mungu kwa sababu umemuona mchungaji wako, au labda kwa sababu kuna kundi la watu linakusikiliza au linakutazama, ndipo na wewe unaamua kufanya maombi. Hicho kitu Mungu apendezwi nacho. Mungu anatutaka tumwabudu katika roho na kweli. Tunamuomba bila kusukumwa na kitu chochote kile. Tunamuomba kwa hiari ya mioyo yetu, kwa maamuzi ya mioyo yetu. Ndipo Mungu anapopendezwa na maombi yetu. Lakini Mungu hapendi tumuombe kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu tupo katika mazingira fulani, au labda tumewaona watu ambao tunawafahamu, watu ambao wanatufahamu, ndipo na sisi tumuombe. Mungu hapendezwi. Mungu anapenda tumuombe kwa hiari ya mioyo yetu. Tunapokuwa tupo peke yetu tumuombe, tunapokuwa tumezungukwa na watu tumuombe kwa aina ile ile ambayo tunayoiombaga pindi tunapokuwa peke yetu au pindi tunapokuwa na watu wanaotuzunguka. Sio kwa sababu tumezungukwa na watu fulani tunabadilisha aina ya maombi, tunaomba maombi ambayo ni tofauti na yale tunayoombaga siku zote tunapokuwa peke yetu. Mungu apendezwi na aina ya maombi ya namna hii, na hili ni moja kati ya kosa ambalo Wakristo wengi hufanya, na Mungu ninakuhakikishia hapendezwi kabisa na maombi haya, kwa sababu anataka tumwabudu na kumwomba katika roho na kweli. Kosa la pili ni la kujitangaza kwa watu kwamba wewe ni muombaji sana, wewe ni mfungaji sana. Mungu hapendi kitu kama hichi, kwa sababu unapofunga sio lazima watu wajue kama umefunga, na unapoomba sio lazima watu wajue kama unaomba, na unapokuwa muombaji mahiri sio lazima ujitangaze kwa watu kwamba wewe ni muombaji mahiri, wewe ni mfungaji sana. Umefunga siku tatu, unawapigia watu simu kwamba fulani nimefunga, fulani nina siku ya tatu sijala, nimefunga, ninautafuta uso wa Bwana. Uso wa Bwana hautafutwi kwa matangazo. Uso wa Bwana hautafutwi kwa kujinadi. Mungu huwa anataka tumtumikie kwa unyenyekevu, na sio lazima tujigambe kwa watu kwamba tumefunga, tunaomba sana, tuna siku tatu hatujala kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana. Mungu hapendezwi na kitu kama hichi. Na haya ni makosa makubwa ambayo baadhi ya Wakristo wengi hufanya. Mpendwa mtazamaji, kama wewe ni muombaji mzuri, wewe ni mfungaji mzuri, sifa na utukufu ni vya kwake Mungu. Kosa la tatu ni kudharau aina ya maombi ya wengine. Hapa nilitaka kumaanisha nini? Kila mmoja ana aina ya uombaji wake.
Kuna wengine wanaomba kwa kupaza sauti, kuna wengine wanaomba kwa kunong'ona, kuna wengine wanaomba kwa kulia, kuna wengine wanaomba kwa kuongea. Yote ni aina ya maombi. Mpendwa mtazamaji, Mungu anasikiliza aina yote ya maombi, na Mungu anapenda kuabudu katika roho na kweli. Mungu hapendi kufanya masiara kwenye kumuomba. Kuna mwingine anaomba kwa sauti kali kwa sababu kuna mtu fulani ambaye anamfahamu yupo pembeni yake. Tambua upo nje ya ibada, upo nje ya jinsi ya kumwabudu Mungu. Mungu hupenda tumwabudu katika roho na kweli, kwa kumaanisha kwa mioyo yetu. Moyo wako una aina ya kumwomba Mungu. Yawezekana wewe unaomba kwa sauti ya upole, mwingine anaomba kwa kulia, mwingine anaomba kwa sauti kali, mwingine anaomba kwa kunong'ona, na mwingine kwa kupaza sauti. Yote aina ya maombi Mungu anajibu. Mpendwa mtazamaji, kama yapo makosa ambayo wewe unaifanya katika haya makosa matatu nimekuletea, ninakuomba ubadilike, muabudu Mungu katika roho na kweli, naye Mungu atakujibu. Vile vile ninakuandalia mada nyingine ambayo inazungumzia ni kwa nini baadhi ya maombi mengine Mungu hayajibu. Nitakuletea na Mungu atakubariki na utajifunza mambo mengi sana. Na vile vile lipo jambo ambalo Mungu atalifanya kwenye maisha yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibu.